Wewe hujafunga hili kanisa. Baba Askofu Shoo umfikishie shukrani zangu, na Baba Askofu wa jimbo hili umemuita nani? Mshahara. Atapata mshahara wake mbinguni kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutokuwazuia watoto wa Mungu kuingia kuabudu. Ninyi ni wachungaji na sisi ni kondoo. Mchungaji mwema hulinda kondoo zake. Mchungaji mwema hakimbii kondoo wake. Wewe Baba Askofu Mshahara, Baba Askofu Shoo, mumesimama imara katika kuwalinda kondoo zenu. Hongereni sana, na Mungu atawasimamia. Ndugu zangu, yako mengi yamefanyika, na hata maabara yetu iliyokuwa inapima haya ina masuala mengi ya kujibu, na ndiyo maana waziri wa afya aliunda tume, na tume yake imefanya kazi kubwa tu, ina mambo mengi. Sasa yale atayasema waziri mwenyewe aliyeunda hiyo tume. Lakini pia ninachoendelea tu kushauri, sisi tuendelee kuchapa kazi, tufanye kazi sana sana. Na kwa nyakati hizi ambapo mvua zinaelekea mwishoni mwishoni, niwaombe ndugu zangu na waumini wa hapa, tuendelee kulima mazao ambayo yataweza kuhimili mvua ndogo ndogo zinazokuja. Mwaka huu inawezekana tusione impact, lakini na uhakika mwaka kesho patakuwa na njaa kubwa, kwa sababu zile nchi zilizojifungia watu wakaacha kwenda kulima, matokeo yake wataanza kuyaona mwaka kesho. Sasa sisi tuliokuwa tunafanya kazi na kuendelea kulima, huo ndio wakati mzuri wa kuwasaidia hao ndugu zetu, kwa sababu watakuwa hawana mazao ya kula, na chakula ni muhimu katika maisha yote. Endeleeni kuchapa kazi. Kama ni viazi, lima. Kama ni dengu, lima. Kama ni kitu chochote, lima. Kama ni kazi, fanya. Lakini ninachotaka kuambia, tunaenda vizuri na Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Kwa mwelekeo huu, baadaye nitawaomba ndugu zangu viongozi wa dini wa madhehebu yote, kadiri ya mambo yanavyoenda, ikiwezekana hata kuanzia Ijumaa wiki ijayo na Jumamosi na Jumapili, tukawe pia na siku za kumshukuru Mungu. Tunaambiwa shukuruni kwa kila jambo. Mungu ametutendea makubwa, tuna wajibu wa kushukuru, lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Katika kipindi hiki watu wanaweza hata wakataka kutuambukiza korona kwa makusudi. Wengine wanaweza hata kutaka kutuandika kila mahali korona, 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 waje wauone ukweli katika nchi hii. Wapo wengine watasema kila mmoja anayekufa ni korona. Ninyi hapa kwa mfano mmevaa hata yale mnayojifunika mdomoni huku, sijaona hapa hata baba mchungaji wala. Kila atakayetaka kuutetea maisha yake atayaangamiza, kwa sababu tumwache Mungu ambaye ndiye mtetezi wa kweli. Mungu hashindwi. Mimi sio askofu, mimi sio padri, hata upadri ulinishinda, lakini ninamwamini Mungu wangu aliye hai. Kwa hiyo nawapongeza sana na muendelee kuwashauri.
Baadhi ya wachungaji wengine na maaskofu, na hili nitalisema kwa wazi, wameanza kusahau viapo vyao. Wapo mashahidi wengi ambao hata walikufa kwa ajili ya kumlilia Mungu. Wapo mashahidi wengi hata walichomwa moto. Wapo watakatifu wengi hata waliuawa, lakini hawakumtupa Kristo. Hiki kitabu cha Biblia ndivyo kinavyotufundisha. Ukianza kusoma tangu Agano la Kale, mifano imejaa ya namna hiyo, kwa namna gani watu waliomtegemea Mungu walivyofanikiwa. Agano Jipya hivyo hivyo. Sasa niendelee kuwaomba ndugu zangu, wasitutupe. Ninyi wachungaji msitutupe sisi kondoo zenu. Mtupeleke katika direction nzuri ya kumwacha Mungu. Na ndiyo maana ndugu zangu Wakristo wa hapa ninawapongeza na ninawashukuru sana nimefika hapa. Inawezekana hii Mshikamano SACCOS niliifungua mimi, au sikukaribishwa hapo siku moja nikiwa waziri miaka ya nyuma, au sikuwa mimi? Kwa hiyo nimefurahi kuja kusalia hapa. Lakini umeeleza baba mchungaji kwamba mna ujenzi. Lile kanisa mimi nalifahamu tangu nikisoma shule ya msingi Chato. Kanisa lilikuwa zuri, limejengwa, lakini ni ukweli kwa sasa hivi kwa idadi kubwa. Sasa kwa sababu hili ni kanisa na kazi kubwa mnaifanya, na mimi nitawachangia milioni 10. Nitazitafuta milioni 10 nizilete hapa baba mchungaji. Mlikuja nazo? Naomba nikukabidhi kabisa. Mungu akubariki. Kwa hiyo hizi zitasaidia na mimi kama mchango wangu pamoja na mke wangu pamoja na vijana wangu wote ambao ninazunguka nao, ambao mnawaona wako nje, wengine wako nje. Huu ndio mchango wa kanisa hili. Nitafurahi siku nyingine litakapokamilika nije nisalie kwenye kanisa hilo jipya. Na ninaomba hizo hela zisichachukuliwe je namna zikatumike kujenga hilo kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La pili, la mwisho, zimeimba kwaya hapa vizuri, nimeziona ni kwaya tatu, wamemtukuza Mungu na kuimba kuna baraka zake. Sasa kwa wote watatu wanakwaya, na mimi nitawachangia milioni 1 wanunue uniform wote watagawa, ili kusudi wakaendelee kumtangaza Bwana. Na hela hii hapa naomba hao wanakwaya ni wakabidhi wote, au utawakabidhi wewe baba? Hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, nimetumia muda wako, naomba unisamehe, lakini kikubwa nina furaha kubwa, ninawapenda ndugu zangu. Msichoke kuniombea, msichoke kuliombea taifa hili. Siku zote tuitunze amani yetu. Mungu wetu ni mwema kila siku. Tuendelee kuwaombea hata hao wachungaji. Shetani anawaangalia.
Tuwaweke katika mikono ya Bwana siku zote. Sisi kama taifa kamwe tusibaguane kwa imani zetu. Tuendelee kushikamana vizuri kwa sababu taifa letu linaenda vizuri. Uchumi wa nchi yetu unaenda vizuri. Na nataka niwahakikishie uchumi wa nchi hii unaenda vizuri. Hata ninyi hapa Chato sitaki hata kutoa mifano. Mpaka Chato kuna taa za barabarani. Lakini haya yote ni katika kumtukuza Bwana wetu. Endeleeni kuomba, endeleeni kusimama imara. Sisi kama serikali tuko pamoja na wananchi, siku zote tutakuwa upande wenu katika kutekeleza yale ambayo yanaweza kutekelezwa.